Jina naitwa Zuena Ibrahim Shombo. Mimi ni mkazi ndani ya mtaa wa Nyakasangwe. Mtaa wa Nyakasangwe tumepata fursa ya kupata kituo cha afya ambayo kwa sasa wako wanajenga. Tunashukuru sana sana kwa Mama Samia kutukumbuka sisi kina mama, kwa sababu ilikuwa ni mbali sana kutoka hapa, ndugu mtangazaji, kwenda mpaka Mwananyamala kwa ajili ya kujifungua na huduma zingine. Lakini tunashukuru sana kwa sababu mama ametuona, mama ameamua kutusaidia wakina mama pamoja na watu wengine kwa maradhi mbalimbali. Ujenzi huu wa kituo cha afya utasaidia sana kwa sababu mtaa huu umezungukwa na mitaa mingine jirani kama Madale, ikiwepo Mbopo, Mivumoni. Wote hawa watafaidika na mradi huu wa hospitali unaojengwa kwa ajili ya kupata matibabu. Tunashukuru sana. Lakini pia tumeanza kuingia hofu na kushindwa kumwelewa mkandarasi kutokana na zoezi hili kulidhoofisha, linakwenda polepole sana, linakwenda polepole mno. Lakini pia tunaanza kupata hofu hata uimara wa jengo sijui kama utakuwa uko salama. Mama Samia ana nia nzuri, ana nia ya kutuhudumia, ana nia kwa matatizo yetu, lakini naona changamoto ipo kwa mkandarasi. Yote kwa yote, bado narudi kwako Mama Samia, midhali umeamua kutusaidia sisi wanawake wanyonge, umeamua kutatua tatizo letu la hospitali, ni kuombe sana tuiangalie hospitali hii kwa jicho lingine. Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Rais, tangia umeingia madarakani unayoyafanya ni mengi. Nilikuwa nikisikia tu wanasema mama kaupiga mwingi, nilikuwa sijui wanamaanisha nini. Lakini baada ya kuona kituo cha afya ndani ya mtaa wangu, na mimi naungana nao kwamba mama anaupiga mwingi, kumbe mama anafanya maendeleo mengi. Kwa hiyo mheshimiwa, sina mengi zaidi ya hayo. Kilio changu ndio hicho, naomba kifike ili tuweze kupata hospitali iliyokuwa bora ndani ya mtaa wetu.
Ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Anton Tadei Mwandege. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe, mtaa ambao upo huku Madare. Tupo hapa kwa ajili ya kuja kuangalia mwendelezo au maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya, kituo cha afya ambacho kinajengwa kwa fedha ya serikali. Nipende kwanza kabisa kabla sijaeleza chochote kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo ameona umuhimu mkubwa wa kuwapa huduma wananchi wake wa Tanzania katika kutupelekea majengo ya huduma ya afya. Leo katika kata yetu ya Wazo tumepata kituo cha afya ambacho ndicho hichi kinachojengwa hapa. Lakini kwa nini leo tuko hapa? Tuko hapa kutokana na changamoto mbalimbali zinazoendelea katika ujenzi huu. Tuna mkandarasi huyu ni Imperial Construction. Imperial Construction ndio ameanza huu ujenzi. Kuna changamoto zinaendelea ambazo sisi tunaamini mkandarasi yoyote anapochukua site anakuwa tayari ameshaiona site, ameangalia BOQ ambayo imeandaliwa kwa ajili ya site hiyo, lakini pia anaenda kuifanyia kazi ile BOQ na kuona pengine changamoto kama ipo ambayo katika ile BOQ pengine inaweza ikamgharimu au ikawa imeenda kwa namna nyingine yoyote ambayo pengine itamwathiri, basi ana nafasi ya kutoa changamoto hiyo na kuweza kuangalia hiyo BOQ anawezaje au walioiandaa wanawezaje kumkabidhi ikiwa katika hali halisi nzuri ya vile ambavyo na yeye ameingiza changamoto zake. Lakini tunashangazwa sasa hivi kutokana na taarifa mbalimbali tunazozipata kwamba mkandarasi analalamika kwamba eneo linalojengwa kituo cha afya ni eneo ambalo lipo halina mazingira mazuri, lina makorongo, liko mbali sana, na kwamba hata aina ya udongo sio udongo mzuri kwa ajili ya ujenzi. Taarifa tunazozipokea kutoka kwenye vikao mbalimbali vinavyokaliwa huko juu. Mimi nipende kusema mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa napokea Napokea simu nyingi sana kutoka kwa viongozi mbalimbali wakiwa wananihoji mambo mengi katika saiti hii, ikiwa pamoja na kuulizwa kweli eneo hilo ni baya kwa maana lina makorongo makubwa, lakini pia naulizwa kama eneo hilo liko mbali sana, ni gumu kufikika, maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo yananipelekea kuona ukweli kwamba mkandarasi analalamika huko juu. Lakini mimi niseme wazi, mkandarasi anapochukua site ya serikali, tenda ya kazi ya serikali ya ujenzi, natambua na ninaamini kwamba mkandarasi anatakiwa awe na uwezo kwanza kifedha, lakini pia utaalamu wa kazi hiyo. Alipoanza huyu mkandarasi, hivi vitu hatuvioni kwa sababu hapa site kumekuwa, ukifika hapa kufanya ukaguzi unakuta material hakuna. Ukifika hapa site unakuta watenda kazi, nguvu kazi ni ndogo, lakini kazi iliyopo inaonekana ni kubwa. Mheshimiwa mtangazaji, ndugu yangu mtangazaji, mimi niseme katika site hii ilifika mahali nilistopisha kazi isifanyike. Nilizuia kabisa kwa sababu utendaji kazi ulikuwa mdogo, yani unaona kabisa kwamba hii site imeshikwa na mtu wa kawaida, sio mkandarasi. Katika mazingira hayo ndipo ambapo mkandarasi sasa anajaribu kuleta pengine material kidogo, basi mnaenda hivyo anajenga. Lakini ilipofikia sasa hivi bado hata huu ujenzi unatutisha. Kuna jengo moja hapa OPD linatupa wasiwasi kwa sababu limejengwa halina nguzo za kutosha na ukuta zimepandishwa juu, wala bimu ile ya kukata kutoka chini kwenda juu karibu futi 6-7, lakini hakuna bimu yoyote imekata pale katikati, na ukuta una mita 18. Mita 18 umenizidi mimi urefu wa futi 6 umenizidi, lakini hauna mkanda wowote katikati. Utakuja kutegemea juu kwenye ile zege litakalomwagwa pale juu. Sasa kikifunikwa kifusi pale, kikijazwa kifusi, ule ukuta hautakuwa na uwezo wowote wa kuhimili. Kwa hiyo hapa hili ni tatizo. Mimi niombe viongozi wote wanaohusika katika kusimamia, akiwepo mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, afike aje kuangalia hili jengo jinsi lilivyo. Hii ni hatari na hii hapa haitakuwa na kudumu kokote. Tunajaribu kuuliza kwamba labda shida ni nini? Tunapata taarifa kwamba shida ni bajeti. Lakini sasa kama ni bajeti kweli pesa ipotee, ili jengo lije lidumu ndani ya miaka miwili liwe limeharibika, kisa ni bajeti. Kwa nini hiyo pesa basi isijenge kwa ubora? Hata kama itapungua itakuwa imepungua. Mheshimiwa Rais atapata taarifa kama ambavyo ameleta huu mradi huku, kuona namna gani wanaongeza fedha nyingine ili jengo liwe bora. Sasa hii kwa kweli sisi kama mimi kama kiongozi kwa niaba ya wananchi ambao unawaona hapa, tumekuja kuangalia, hao wote wanadauti hii kazi. Wanaona kabisa hapa hakuna kabisa uimara wa hili jengo. Kwa hiyo ni muombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu anasema kazi iendelee, na ni kweli kazi inaendelea, tunashukuru sana na tunamuombea kwa Mungu awe na afya njema, lakini pia atuangalie kwa namna hii ya kuleta maendeleo ndani ya mtaa wetu, lakini pia kwa nchi nzima. Naomba kabisa Mheshimiwa Rais anaposikia swala hili, basi ana watu wake kupitia TAMISEMI walishafika hapa, warudi kuja kuangalia alipofikia huyu mkandarasi. Na mwisho nipende kusema kazi iliyofanyika toka ameanza ilipaswa iwe angalau 35%, lakini mpaka sasa hivi iko 12%. Kazi mpaka sasa hivi iko 12% ambapo ilitakiwa iwe 35%, yupo 12%. Na leo asubuhi nilipita hapa nikaeleza madhaifu, mapungufu makubwa ya ukosefu wa material na nini, nikatoa malalamiko sana na kutishia kwamba nitachukua hatua, na rudi saizi hapa nakuta material angalau yameongezeka. Naona hapo kuna mchanga trip kama 4, lakini pale kuna mawe trip kama 7 6 hivi, na vifusi vinaendelea. Sasa kazi hii angekuwa naenda nayo katika kufikisha material kiasi hicho kwa wingi kiasi hiki, kazi hii ingekuwa imefika sehemu kubwa. Lakini pia nimalize kwa kusema kwamba viongozi wangu wengine wa manispaa, viongozi wangu wengine husika mbalimbali ambao huwa wanakuja tunakagua huu mradi, wachukue hatua kuhakikisha mradi huu Majengo haya hayajengwi kiholela, hayajengwi hovyo, yajengwe katika standard, yajengwe katika uimara, ili majengo haya yaweze kudumu zaidi hata ya miaka 100. Lakini kwa mazingira hayo hata miaka 3 4 haifiki. Basi nishukuru sana ndugu mtangazaji kwa siku hii ya leo. Niombe tu ushirikiano katika viongozi hao waweze kutusaidia ili tusije tukaingia kwenye matatizo. Asante.
Mimi naitwa Geoffrey Majengo. Ni katibu wa siasa na uenezi tawi la Nakalekwa, mtaa wa Nakasangwe, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni. Sisi kama wasimamizi wa serikali au chama tumetembelea katika eneo hili la mradi wa ujenzi wa kituo cha afya. Kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutuletea kituo cha afya katika mazingira haya ya mtaa wetu wa Nakasangwe, kata hii ya Wazo, mtaa wenye changamoto nyingi zikiwemo huduma za kiafya na miundombinu. Lakini niombe kusema katika kutembelea kwetu kwenye eneo hili la kituo cha afya, kuna baadhi ya changamoto ambazo tumeziona zimejitokeza na tumejaribu kuongea na msimamizi. Kuna baadhi ya changamoto amezikubali kwamba kweli ni changamoto. Ikiwemo cha kwanza, anasema foundation ya hii kituo cha afya iliyojengwa inaonyesha wazi haikuwa na ramani, haikuonyesha kwamba itawekewa nguzo. Lakini pia kuta uliojengwa wa foundation una mita 15, una nguzo mbili tu, urefu wa kwenda juu ni kozi 15. Sasa tukiangalia hapa kuna vyumba zaidi ya 7 ambavyo vipo kwenye hiyo foundation, lakini pia hiyo foundation imeenda juu zaidi, lakini ina nguzo mbili tu kona hadi kona, kitu ambacho kiutaalamu wa ujenzi sisi kama wasimamizi pia wa serikali tulikuwa tunashauri hiyo ili jengo liongezewe nguzo, sababu bado halijaenda mbali, lakini pia sio jambo jema, na msimamizi na imani ana taaluma ya ujenzi, na ndio maana akapewa kazi hii ya kusimamia. Alitakiwa awe makini kwa kulinda maslahi ya serikali, kwa sababu serikali inatoa pesa nyingi kuweza kufanya kitu kionekane, lakini sio serikali itoe fedha afu mwisho wa siku nakuta tunavunja, panavunjwa au panaonekana hapafai, afu panaanza kufanyiwa utaratibu mwingine upya, aiza kuvunja waanze kujenga upya. Serikali yetu tuna imani ni sikivu, lakini pia tunamuomba injinia wa manispaa ya Kinondoni atembelee jengo hili au atembelee mradi huu ili kusudi aweze kubaini changamoto ambazo sisi wananchi tunaziwasilisha kwamba tunaona kwamba zinaweza zikaleta athari kwa baadaye. Lakini pili, tuna taarifa mkandarasi kulalamika kwamba site gari haziwezi kuingia, ni sehemu ambayo ni tata. Lakini nina imani hata wewe mwandishi unaonyesha kabisa material yanaingia, mawe yapo, eneo liko vizuri, na wasema eneo ni makorongo, na imani kamera inaonyesha hili eneo halina makorongo. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa wasaidiwa na wasaidizi wake wadogo, hasa DC, mkuu wa mkoa, huku chini kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na sisi wananchi tunapokuwa tunapaza sauti, hasa viongozi pia tunapaza sauti kwa maslahi ya umma, tunaomba serikali kuu iwe sikivu na isikilize hichi kilio. Ni kilio ambacho bado kina uwezo wa kurekebishika, lakini hali iliyokuwepo hapa sio hali rafiki na sio sahihi kwa ajili kwenye huu mradi. Jengo dogo hatuna shida nalo, lina nguzo za kutosha na foundation yake ni fupi, imekaa standard kabisa, hatuna shida nalo. Lakini hili jengo kubwa tunaomba marekebisho yafanyike, hasa diwani wetu wa kata ya Wazo, tuna imani atufikishie kilio hichi kwa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni, idara ya afya ndio walioweza kuratibu jambo hili na mpaka limefikia hapa. Kwanza idara ya afya tunaishukuru sana kwa kuweza kufanya hima kuanzisha hichi kituo, lakini watu wachache wanataka kukwamisha hili zoezi. Mimi niombe kuwasilisha. Asante sana.